Alhamisi ya kesho saa 10 kamili jioni, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, ikiwa ni mechi yetu ya pili baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting kupoteza. Kesho tunatupa karata muhimu, karata ambayo tunaanza kwenda kuchukua pointi tatu zetu muhimu shamba la bibi. Hii kwa mwana Yanga popote alipo, ajue kabisa ana jukumu la kuja kuisapoti, kushangilia, kutoa hamasa kwake yeye na watu wa karibu, kuambia kwamba Yanga timu ya nchi hii inacheza, na wajue kabisa kihistoria ipo, na kesho tunakwenda kudhihirisha kwamba sisi ni miamba wa soka wazoefu na mabingwa wazoefu na mabingwa wa muda mrefu na mabingwa wa kihistoria wa Tanzania ili kuweza kuweka soka likae sawa. Polisi Tanzania tunajua ni timu ngumu kwa sababu tulishawahi kucheza nao mechi ya kirafiki na tukapoteza dhidi yao, lakini wajue kabisa unapokuwa na Yanga mashindanoni ni tofauti kabisa na unapocheza na Yanga ikiwa mechi ya kirafiki. Kwa hilo walizingatie, na kikubwa kwa kutaka wewe mwana Yanga kutoa sapoti kufika uwanjani ili timu yetu iweze kupata chagizo la kuchukua pointi tatu, ukiwa wewe ni sehemu katika wale walioshiriki kwenye ujaji wa uwanja, usapoti timu yako, usapoti kilicho bora na kuona namna gani Yanga inachukua pointi tatu muhimu. Kikubwa tunajipanga kwa ajili ya kushindana. Unapotoka stage moja kwenda stage nyingine, unajipanga psychologically, mentally, inabidi you have to adapt, you have to accept. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kesho tumejipanga kupambana kuhakikisha kwamba Dar es Salaam, kila anayeshuka Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam, Yanga inachukua pointi tatu kuelekea kileleni ambako Yanga inastahili kukaa.